Hiyo ndugu zangu, ni wakati wa Tanganyika sasa kuenjoy fursa za uhuru. Nilishawahi kusema Tanganyika ilibakwa, haikuridhia kuingia kwenye ndoa hii. Rejea mazungumzo ya awali ya baba wa taifa kuhusu namna walivyofikia hatima ya muungano. Kwa hiyo sasa ni wakati wa Tanganyika ionekane na rasilimali zake za Tanganyika zisimamiwe na Watanganyika, za Wazanzibari zisimamiwe na Wazanzibari, na za muungano zisimamiwe na serikali ya muungano. Biashara ya lasema hatutakaa kimya. Sisi sio kizazi cha wanafiki. Nchi hii kuna watu wamejigeuza wao miungu watu. Wao na familia zao wanataka kugeuza Watanganyika kama ng'ombe wao zizini, watuswage kwenda machungani na kuturudisha muda wanaotaka. Nataka kuwaambia kama walifikiri sisi ni kondoo, tumeshageuka kuwa wanambuzi wa korofi na tumeshanyanyua mkia kama ngiri. Hakuna mahali watakapotufuga tena. Tunachohitaji, taifa linalohitaji ni rasilimali za taifa. Tunahitaji uwajibikaji. Wanajificha kwenye kichaka, mara waseme mapinduzi, si uhaini, mara waseme udini. Kote huko ni kukwepa kuwajibika. Nilisema siku ya kwanza, sheria inayohusu sheria utata katika vifungu vya mikataba inaeleza waziri mwenye dhamana afanye nini kushirikiana na waziri wa katiba. Sheria iko wazi, hawataki kufanya. Badala yake wanataka kupeleka sheria ya hovyo bungeni ili kujustify ujambazi huwa kwenye iga. Na hili tunawaambia wabunge, that luxury is long gone. Chezeni na rasilimali yetu, pitisheni hiyo sheria, kwa sababu tumeshaenda mahakamani na mahakama imesema haina uwezo wa kuingilia mambo ya bunge. Hatutaenda mahakamani tena, tutatumia nguvu ya umma kuleta uwajibikaji. We will not go to court again. We don't have that time. Kwa hiyo tunatoa taarifa. Tuliwaambia kwamba maandamano yapo, na ninawaambia ndani ya wiki hii tutatoa ilani. Tulisema ya siku 14, lakini tulikubaliana kwamba baada ya madiscussion ambayo yanaendelea iwe ilani ya siku 21. Ilani hii inataka iga isitishwe mara moja, yani with immediate effect. Itataka sheria zote au mabadiliko yote ya sheria yaliyotaka kufanyika ili kuhalalisha uharamia wa iga isitishwe mara moja, na kutaka wote waliohusika katika kuifikisha nchi hapa ilipo wawajibike. Ajabu, wanang'ang'ana na sisi tunao disclose ubovu wa mkataba, wanaacha majizi na majitu yaliyoileta hapa taifa yanakula na kutafuna vitumbua kwenye ofisi za umma, alafu nakimbizana na bona fide person ambaye anakuambia kuna shida mahali. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nilisema mara ya kwanza na ninasema mara ya pili sasa, iga ni uvamizi wa taifa letu kiuchumi. Bandari ni lango kwa taifa letu. Bandari ni urithi tuliopewa na Mungu. Hatuwezi kuwa taifa la kibwege kiasi hichi. Mbuga za wanyama tumewapa wageni. Nenda kule unaingia unaambia now you are entering the United Arab Kingdom. Ndani ya nchi. Tizama mahoteli yanayojengwa Ngorongoro pale, huku Wamasai wakifurushwa kama wanyama kutoka kwenye ardhi yao. Leo unaniambia yale magorofa ndio wanaolinda ekolojia kuliko maisha ya Masai? Unaniambia Mwarabu ana ekolojia ya Ngorongoro kuliko Masai? Such a stupid aspect. Halafu tukisema watu wanasema wachochezi. Jamani, hili taifa ni kwa ajili yetu. Sisi hatujawekwa hapa kuwa watumwa na vitwana wa wageni. Tuna haki ya kufaidi fursa za kijamii, fursa za kiuchumi, fursa za kimaendeleo na fursa za kujiendeleza, pamoja na kuzimiliki. Eti tunaambiwa utaajiriwa, yani nakutoa kwenye duka la baba yako alafu nakwambia mimi nalimiliki, wewe uajiriwe, unaweka mazuzu, unacheka tu, unafikiri ni maendeleo? Kwa hiyo ndugu zetu, tuelewe swala la iga. Iga sio nchi. Kwa hiyo kuipinga iga haiwezi kuwa uhaini, kwa sababu I never pledged allegiance kwa iga. Iga Ni mkataba la kokorokocho liliokotwa huko kizembe, watu wakafanya copy and paste wakifikiri si ni mazuzu, tumelikataa. Kwa hiyo wasiruke, na hili nalizungumza kabisa kwa vyombo vyetu vya usalama. Kama haviwezi kuwakemea watawala wanapotaka kuiba rasilimali za nchi kwa mikataba ya kilaghai, wakae kimya. Tukikataa wanaweza wakawa na haki ya kutupiga, lakini wasitupangie namna ya kulia. Ndugu zangu, kabla ya kumaliza, nimefanikiwa kuona waraka wa maaskofu wa Katoliki. Waraka ule una nguvu za kinabii. Waraka ule una uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ndivyo Mungu anavyokuja kuthibitisha neno. Wale wamethibitisha hiki tunachokipigia kelele. Na usitarajie utamuona Mungu sio amepanda gari gani anashuka Mwanjelwa au anashuka Mafiati. Mungu anapitia watu wake, anapitia balozi zake, na kanisa ni moja ya balozi za Mungu zilizoko duniani. Nimesikia kuna watu wanabisha, oh, sio watu wanaingiza masuala ya kidini. Nataka kusema zile hoja za maaskofu zilizoko kule ndani ni hoja za kiuchumi na hoja za kijamii, sio za kidini. Hakuna sakramenti kule ndani. Wazijibu kisomi. Na waomba Watanzania, tafuteni huo waraka popote ulipo, sio wa Katoliki, ni wa Watanzania wote. Hapa tulipo hatupo mahali salama. Ukiona una serikali inafanya kampeni, inazunguka nchi nzima kudanganya wananchi wake, jua hatuko salama. Hatuko salama. Na tunaomba kama kuna jitihada zinazofanyika tuambiwe ni nani na nani walihusika kuleta ili takataka hapa nchini. Kwa hiyo naomba mimi kipekee niwaombe Watanzania tuupitie ule waraka. Nimeziona hoja kama sita pale zipo, lakini bado msisite kwenda kwenye mkataba, kwa sababu kuna hoja zingine kama saba bado ziko kwenye mkataba. Ongeza kuchanganya na hiyo zinaweza kufika 13, 14, ambazo zote ni ukakasi wa kufa mtu. Kwa hiyo kwa sababu sheria imeweka utaratibu, usisikilize ati mambo ya nia njema. Nchi haiongozwagi kwa nia njema, nilishasema. Nchi inaongozwa kwa sheria, katiba na kanuni. Nia peleka kwenye mahusiano huko. Hakunaga nia njema kwenye kuendesha nchi. Cha ajabu mpaka leo hatujamsikia waziri mwenye dhamana amefanya hatua gani kushughulikia zile unconscionable term. Badala yake tunaona kazi aliyofanya ni kukimbiza kupeleka lile limswada la ajabu linalotaka kuhalalisha. Yaani eti kwa sababu wazinzi hawaachi uzinzi wao, basi kanisa au msikiti ubadili na kuboresha vifungu kule kwenye Biblia na Qurani kuruhusu zinaa. Kwa sababu majambazi tumetunga sheria na majambazi hayajaisha, basi tuhalalishe ujambazi kwamba ni kazi halali. Huu ndio wenzetu wanaotuambia. Ndio maana tunasema wananchi wa Tanzania tuna wajibu kikatiba na kisheria kulinda rasilimali za nchi zetu. Ndugu zangu wa Tanganyika, lazima tulinde rasilimali zetu kwa wivu mkubwa, sio ubaguzi. Sio ubaguzi, ni akili ya kitumwa unaposhindwa kujua thamani ya rasilimali alizokupa Mungu katika eneo lako na kufikiri kwamba uwepo wa thamani zile unahitaji neema ya mgeni au neema ya mtu yoyote yule kuamua usalama wake na future ya rasilimali zile. Rasilimali zile ni za taifa letu na rasilimali zile ni za Watanganyika na ziliwekwa kwenye serikali ya muungano kuzisimamia na sio kuzimiliki na kuzikabidhi kwa wageni. Hakuna kipengele chochote cha katiba utakachokisoma kwa tafsiri ya moja kwa moja au kwa tafsiri ya kuhisianisha itakayoonyesha kwamba tulidhamiria kwa namna yoyote kuipa mamlaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhi mapande ya ardhi au rasilimali za Tanganyika kwa mgeni. Hakuna hicho kifungu. Kwa hiyo tunachotaka kusema, kama kuna mhaini katika taifa hili ni huyu aliyekiuka sheria inayosema kabisa Permanent sovereignty on natural resources. Sovereignty ni nini? Haya, mimi ninatetea sovereignty ndio nitakuwa tena muhaini? Kwa hiyo tulichokuwa tukiomba na tujaribu kukieleza categorically kwa Watanzania ni kwamba walitupeleka kitu kinachoitwa retreat. Wenyewe wanajua walitupeleka lock up, lakini niwahakikishie tulikuwa retreat. Walituwezesha kufunga iwe kwa hiari au kutokuwa kwa hiari. Walitupa muda wa kutafakari, na sasa tumekuja na nguvu mpya, na tunawaambia Watanganyika tukae tayari, vita yetu ni salama, ni ya kisheria, kwa sababu maandamano sio haramu, na kama kuna yoyote hayapendi akarekebishe sheria, akarekebishe kanuni, akarekebishe katiba, ili tujue sasa nchi yetu imeingia rasmi kwenye udikteta. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.